Fahamu machache kuhusu mji wa Ile Ife, sehemu ya kwanza kabisa kukaliwa na Wabantu. Historia hii waweza kuipata kupitia website ya www.historiayaafrica.co.tz. Mji wa Ile Ife ni miongoni mwa miji ya mafalume zilizopata kuwepo hapa barani Afrika, huko maeneo ya magharibi. Tukimaanisha kwamba tunapozungumzia miongoni mwa miji ya mafalume za magharibi mwa Afrika, basi hatuwezi kusita kutaja ufalume ule wa Ile Ife. Kihistoria, ufalume ama mji wa Ife umepata kuwepo tangu miaka ya 500 KK, ambapo kwa miaka ya baadaye ufalume wa Ife ukaja kuwa sehemu ya mji wa Osam ambao una idadi ya watu wapatao 501,000 na ni miongoni mwa miji inayokuwa kwa kasi huko nchini Nigeria. Kwa miaka mingi sana ufalume wa Ile Ife umekuwa na umuhimu mkubwa sana katika kutunza historia ya Nigeria. Kwa mfano, mji wa Ile Ife unahifadhi historia ya Wabantu wa kale na chuo kikuu cha Obafemi Awolowo, miongoni mwa vyuo vikuu vya mwanzo kuanzishwa nchini Nigeria, yaani miaka ya 1960. Lakini pia mji wa Osan ambao zamani kulipatikana mji wa Ile Ife umebarikiwa sana kuwa na udongo wenye rutuba, na hivyo mazao kama tumbaku, kokoa na pamba yanalimwa sana na kuwa sehemu ya kukuza uchumi wa taifa la Nigeria. Na kukua kwa mji wa Osan kulitokana na uwepo wa mashamba makubwa ya walowezi katika kipindi cha utawala wa Uingereza kuanzia miaka 1880, ambapo katika kipindi hiko kulikuwa na idadi kubwa sana ya walowezi waliokuwa wakifanya shughuli za kilimo. Kwa upande mwingine, kwa mujibu wa masimulizi ya kale, kabila la Wayoruba kutambua mji wa Ile Ife kama moja sehemu ambayo kabila hilo linachipukia, na kwamba hata ustaarabu wa mwanzo ulianza kutokea maeneo hayo ya Ile Ife, na kwamba hata safari ya Wabantu ilianzia kwenye mji wa Ile Ife. Na ndio maana ukisoma historia ya Wabantu utagundua kuwa miaka hiyo ya 500 ndiyo miaka inayotajwa kwenye historia ya Wabantu, ambayo pia inapatikana kwenye historia ya mji ule wa Ile Ife, na kwamba hata neno lenyewe Ile Ife lina maana ya kutawanyika, ikiwa na maana kwamba hapo zamani Wabantu waliishi hapo Ile Ife na kutawanyika sehemu mbalimbali kusini mwa jangwa la Sahara na kufika maeneo mbalimbali hapa barani Afrika. Na kwa mujibu wa hadithi za Wayoruba wanasema kuwa hapo mwanzoni kulikuwa na Mungu mkuu ambaye aliumba wafalme, yani miungu midogo ya kabila hilo la Wayoruba, ambao walipata kutawala Wayoruba na kuwaongoza vema katika mji huo wa Ile Ife. Miungu inayokumbukwa ni Oduduwa na Obatala. Kwa namna nyingine, kwa sisi Waswahili tunaweza kuwaita miungu hiyo mizimu, na mara kadhaa kwenye maombi ya jadi katika kabila la Wayoruba hutaja miungu hiyo. Inapata kusimuliwa kuwa kutokana na jamii za mwanzo kuwa na utamaduni wa kuhamahama, kulikuwa na kabila moja ambapo kwa miaka hiyo lilijulikana kama ukoo mkubwa wa Igbo, ambao walifanikiwa kuvamia mji wa Ile Ife upande wa kaskazini mashariki na kuwatimua baadhi ya wenyeji, ambao wenyeji hao walifanikiwa kukimbilia maeneo ya kusini na kuanzisha ufalme mkubwa ambao baadaye ukafahamika kama ufalme wa Wayoruba. Na mara baada ya Oduduwa kufariki, watoto na wajukuu zake walifanikiwa kuanzisha ufalme mwingine wa Wayoruba, na kuanzia hapo kukawa na falme nyingi sana za kabila la Wayoruba, na ndio ukawa mwanzo wa taifa la Nigeria kuwa na idadi kubwa ya watu. Kulingana na watafiti wa vitu vya kale, yaani wanakiolojia, wanathibitisha kwamba mji wa Ile Ife ni miongoni mwa miji ambayo iligundulika kuwa na michoro ya kale ambayo ilichorwa kwenye miaka ya 700 BK, na inathibitika kuwa michoro hiyo ilikuwa ni ya wakazi wa mwanzo wa Kibantu, yaani wa Yoruba. Na mpaka kufikia miaka ya 1100, yaani sawa na karne ya 12, baadhi ya wasanii wa miaka hiyo walifanikiwa kutengeneza baadhi ya zana zilizotokana na udongo, ambapo kitaalamu kipindi hicho kinaitwa kipindi cha zama za udongo, ambapo katika kipindi hicho kuligunduliwa vifaa kama vyungu ambavyo vilipata kutumiwa tangu miaka hiyo ya 1100, na asilimia kubwa ya zana hizo zimehifadhiwa kwenye baadhi ya makumbusho huko nchini Nigeria na maeneo kadhaa ya bara la Afrika pamoja na Ulaya. Yapata kusimuliwa kuwa mji wa Ile Ife ulikuja kuporomoka kuanzia miaka ya 1500, na hiki ndicho kipindi kile ambacho biashara utumwa ya kukatiza bahari ya Antaktiki ilikuwa tayari imeshaanza tangu miaka 1490, na hivyo kulikuwa na idadi kubwa sana ya wakazi wa mwanzo wa Afrika ya Magharibi ambao walichukuliwa utumwani.
Na pia ifahamike tu kwamba mpaka kufikia miaka hiyo ya 1500 tayari wakazi wa mwanzo wa Ile Ife walikuwa wameshatawanyika sehemu mbalimbali barani Afrika, na hivyo kutawanyika kwao kulizuka falme mbalimbali, na mfano mkubwa ni ufalme wa Oyo na Benin na nyingine nyingi zilizopata kuwepo huko Afrika ya Magharibi. Kwa sasa hivi mji wa Ile Ife ni sehemu ya mji wa Osun, ambao mji huu unahifadhi historia kubwa sana ya bara la Afrika, hasa kwa makabila ya Wabantu. Lakini kikubwa ni uwepo wa chuo kikuu ambacho ndio miongoni mwa vyuo vikuu bora kwa taifa la Nigeria na Afrika kwa ujumla, ambacho kilipata kuanzishwa miaka ya 1961. Hapo awali chuo hicho kiliitwa jina la Ile Ife, lakini baadaye mwaka wa 1982 kilibadilishwa jina na kuitwa Obafemi Awolowo, ambalo ni jina la mwanzilishi wa chuo hicho, yani Chifu Jeremiah Obafemi Awolowo, aliyezaliwa mwaka wa 1909 na kufariki dunia mwaka wa 1987. Hii ni HMG Africa, Back to Africa Movement.